Taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelezea salatul haja. Kwa wale wenye vitabu wafungue ukurasa nambari 65, kuna swala inaitwa sunnatu salatul haja. Kuna hadithi refu hii imeelezea salatul haja namna ya kuswaliwa, lakini kufungua ukurasa wa 66 hapa mwanzo amekupa utaratibu huu namna ya kuiswali salatul haja hii mujarabu kabisa, na Allah atakufanyia wepesi inshallah. Hii hadithi imeelezea tu ule mpangilio wake, lakini utaratibu wenyewe wa salatul haja ni huu. Anasema unapokuwa una shida zako kwa Allah, una matatizo yako kwa Allah, unataka akutatulie, basi amka saa 8 za usiku. Ukishaamka saa 8 za usiku, basi tia nia hii, nawaitu usalli salatul haja arba'ati rak'atin lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Nawaitu usalli salatul haja arba'a rak'atin lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Au unaweza kusema nawaitu usalli arba'a rak'atin sunnatul haja lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako, asema rak'atul ula, raka ya kwanza utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mara moja na qul huwallahu ahadi utaisoma mara 10. Katika raka yako ya kwanza alhamdu mara moja na qul huwallahu ahadi mara 10. Katika raka ya pili utasoma rak'ati thania, utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahadi mara 20. Katika raka ya pili alhamdu mara moja, qul huwallahu ahadi mara 20. Katika raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 30, na raka ya nne utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 40. Hizi raka nne za salatul haja, kila raka ya kwanza utasoma raka ya kwanza alhamdu mara moja, ikhlas mara 10. Raka ya pili alhamdu mara moja, ikhlas mara 20. Raka ya tatu alhamdu mara moja, ikhlas mara 30. Raka ya nne alhamdu mara moja utasoma ikhlas mara 40, hali ya kuwa umekaa katika kisimamo chako. Na salatul haja hii utasali rakaa mbili za mwanzo, utakaa tahiyatu, alafu utakuja kusali rakaa, alafu utakuja kukaa tahiyatu ya nne. Maana yake unasali rakaa ya kwanza, raka ya pili unakaa tahiyatu, kisha unanyanyuka raka ya tatu unamalizia na raka ya nne, kama vile swala ya dhuhuri unavyoswali. Lakini raka ya kwanza alhamdu mara moja, ikhlas mara 10. Raka ya pili alhamdu mara moja, ikhlas 20. Raka ya tatu alhamdu mara moja, ikhlas 30, na raka ya nne alhamdu mara moja na ikhlas mara 40. Anasema wa baada salam, baada ya kutoa salamu, yaqra'u, utasoma tena qul huwallahu ahad mara 50. Ukimaliza kutoa salamu swala hii utasoma qul huwallahu ahad mara 50. Hii ni baada ya kutoa salamu. Kaa kitako, soma tena suratul Ikhlas mara 50 baada ya kutoa salamu. Ukimaliza kusoma sura hiyo, kisha mswalie Bwana Mtume Muhammad mara 50. Utamswalia Mtume mara 50. Ukimaliza kumswalia Mtume mara 50 baada ya salamu, utasoma astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, na hii utaisoma mara 50. Ukimaliza hapo utasoma la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii nayo utaisoma mara 50. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hii nayo utaisoma mara 50. Ukimaliza kufanya hivyo ndugu yangu Muislam, thumma yasalullahu ta'ala hajatahu, kisha utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, akutatulie matatizo yako. Hapo utakuwa umemaliza kuswali salatul haja. Omba dua zako zote, matatizo yako yote, shida zako zote, baada ya kumaliza mpangilio huu, ili upate kutekelezewa shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio salatul haja namna inavyoswaliwa, na Allah atakufanyia wepesi shida zako zote, Allah atakutatulia. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.